Uhali gani mwanafamilia Fredy Mastory, matumaini yangu upo salama kabisa na ukiwa na afya njema. E bwana, leo hii nipo hapa kujuza zile taarifa ambazo zimeweza kutrendi katika mitandao ya kijamii. Cha msingi basi ni kama mara ya kwanza unatembelea Fredy Mastory, bonyeza maandishi mekundu yaliyo chini ya video imeandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama ya kengele kupata zetu update za kila wakati. Bwana, moja kwa moja bila kupoteza time bwana, issue nzito ama issue nzima naweza kukuandalia siku leo inamhusisha bibie Kajala Frida Masanja. Sasa bwana, Kajala leo hii jioni ya leo ameweza kuonekana na mtoto wa Harmonize, na tunazungumzia Zuu Konde. Sasa Harmonize tunafahamu kwamba na Kajala tayari wamesharudiana. Sasa Kajala ameweza kuonekana yupo chumbani. Ameonekana yupo chumbani na akiwa anapiga selfie, nyuma yake akiwepo yupo mtoto wa Harmonize, nazungumzia Zuu Konde. Sasa inaonyesha ni kwamba ni furaha ambayo yupo nayo for this time, nazungumzia Kajala Frida Masanja pamoja na Harmonize. Pia ukimwangalia mtoto huyo wa Harmonize, nazungumzia Zuu Konde, kwa nyuma anaonekana kama naye yupo na smartphone akiwa ameshikilia na anaonesha tabasamu kubwa sana. Inaonyesha kwamba yeye pamoja na Kajala Frida Masanja for this time amekuwa kama ndo mama yake wa kambo. Amekuwa kama ndo mama yake pia mlezi kwa sasa hivi ambaye anaishi naye. Sasa Harmonize akiwa anaondoka nyumbani anakuwa amemwacha Kajala pamoja na Zuu Konde. Sasa hii inaonekana ni furaha kubwa sana kwa Harmonize ambaye alikuwa anaisubiri kwa muda mrefu, na hatimaye sasa hivi bwana imeanza kujionyesha dhahiri kwamba Harmonize bwana na Kajala wamekuwa ni watu ambao wanapendana sana, na familia hii ndio Harmonize alikuwa anaisubiri kwa mzaidi kubwa mpaka kutaka kumfanya Harmonize kuweza kutaka kufanya mambo makubwa sana hapo nyuma, ambapo alianza kufanya mambo makubwa sana kukulilia penzi ama kutaka kulirudisha penzi lake na Kajala Frida Masanja. Sasa hii bwana imekuwa gumzo kubwa katika mitandao ya kijamii siku ya leo. Ni mtazamo wako? Tupia maoni sehemu ya section, ambao una mtazamo gani? Zeni subscribe kwa taarifa nyingi mpya za kila wakati. Bye bye, tukutane tena next time.